Kulala. Kuna muda nilikuwa nachoka kulala. Sasa simu yangu ilikuwa kwenye hizi nini wanaziita drawer za kitanda, drawer zinazokaa pembeni ya kitanda, wenyewe wataalamu. Si waziita.
Okay. Bed sheet.
Umeona? Ehe. Umeona? Hivi vile ninavyoendelea kuvuta mkono ili niifikie sasa, najivuta na mimi mwenyewe mwili wangu ili nifikie pale. Nikasikia kitu kama kichomi kimenipata kwenye sehemu ya ubavu. Kile kichomi kimetoka kwenye ubavu kimekuja kama sehemu ya mgongo kwa chini, yani kiunoni kwa nyuma. Kikapotea ile hali ikapotea. Nikavuta simu kweli, nikaingia kwenye mtandao, nikaanza kuangalia kuna kitu gani, kuna nini kinaongelewa he duniani kunaendeleaje. Yakaa sawa. Sasa ile hali ya uchungu ikaanza kunishika.
Tena.
Ilikuwa kama saa 9 usiku. Hali imenishika, umeona, hali imenishika. Hali imenishika vibaya vibaya, saa 9 hali imechachamaa. Inakuja inaondoka, inakuja inaondoka, ikafika saa 10. Ikafika saa 11 nishawajaza watu wote sebleni. Napata maumivu sio ya kawaida. Nikamwambia Shaja, si ndo ndugu zako, si ndo mama zako, si ndo mashetani wenzio, mimi sitaki kujua, mimi nataka kuzaa saa hizi. Akaniambia wewe tulia, hakuna kitu kinachokufika. Nikamwambia wewe huwezi kuniambia mimi hivyo, maumivu nayasikia. Alafu maumivu yale ninavyoyasikia mpaka muda ile chupa haijavunjika. Nakumbuka hata pia kwa mwanangu Keni chupa sivunjaji. Chupa haivunjikaji yenyewe. Nimekaa pale zikaanza kutoka damu. Zimeanza kutoka damu. Nikamwambia, nikaenda nikamgongea yule mwanangu, nikamwambia niamke nipeleke hospitali na uchungu ushanishika. Shada ananiambia naenda nyumbani, naenda kuchukua taarifa yako. Nikamwambia wewe nenda, mimi naenda hospitalini, uniambie chochote. Kweli nikawa nimeingia kwenye gari, naanza safari ya kuelekea hospitalini. Niko na yule Aziza na mwenzangu. Kwenye gari tupo njiani, ile hali ikakata. Uchungu tena siusikii, lakini damu zanitoka.
Maumivu makali. Maumivu yamekata.
Maumivu yale yakawa yamepotea, tuko njiani.
Ila damu
Yakawa yamepotea. Nikasema au turudi? Aziza akasema tusirudi. Wewe kwa hali yako ilivyo sasa hivi bora ukasikilizie huko huko hospitali. Kweli safari titi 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 mpaka hospitalini. Hospitalini tukapata prosesi pale hapa na pale. Sasa kilipokopo mtiti ile eka eka, tukasahau vifaa vya kujifungulia. Kwa hiyo tukawa nimebebwa mimi, nimebebwa na mashoga zangu, vifaa vya kujifungulia tumeacha nyumbani.
Mshike mshike.
Mshike mshike nilipokuwa nimechanganyikiwa sasa pale. Nimefika hospitalini, nimepimwa njia, njia imeshafunguka. Chupa mpaka muda ule haijafanyaje? Haijavunjika.
Chupa ya uzazi, chupa ya uzazi.
Hali ya uchungu kusema Nini?
Hiyo chupa ni mambo ya uzazi hayo ama?
Ni mambo ya uzazi.
Wamama watakuwa wanaelewa zaidi.
Ehe, wamama wanaelewa vizuri. Sasa kama njia iko vizuri, umeona? Njia iko vizuri, damu zinatoka, lakini hali ya kusikia uchungu sisikii, yani ile hali ya kusikia uchungu sisikii. Mimi tena si ndo nishakaidi mambo ya kule kusikiliza, niliambiwa nisiende chochote kokote wala nisifanye chochote, akaniambia. Lakini maumivu ya kujifungua sikwambia mtu huwezi ukavumilia. Utajichukua tu wewe mwenyewe utaondoka. Alafu kumbuka hapo ilishapita muda mrefu toka ile mwanangu alivyokuwa amezaliwa, ilishapita muda mrefu. Yaani ni kutoka karibia 2008 ilikuwa kama sio 2007.
Ukawa kama mgeni pia kwenye mambo hayo.
Nikawa tena kama yani swala mgeni, yani mgeni tena kwenye lile tukio. Bwana nikatundikiwa madripu ya uchungu yale mawili. Yale madripu jamani, ukitundikiwa unachanganyikiwa. Nilipoisha moja nikamwambia daktari, mimi nakuwa kichaa hivyo mwenzio, nakuwa kichaa na napagawa. Akili zanitoka, najisikia maumivu hatari hatari. Nikakana lingine. Lile lingine, yani lile lingine nilivyofika mimi sasa ndio kichaa kinanichanganya vizuri sasa. Kichaa kinanichanganya vibaya vibaya, yani sielewi, napiga kelele, mtu akiniambia nyamaza simuelewi, ananiambia unapiga kelele labda utachoka, simuelewi, naona ananivuruga kwenye kichwa changu, basi mimi yani najisikia vurumahi, unajua vurumahi. Swala lilikuwa swala, kuzaa so kujitoa haja kubwa jamani. Uchungu pale umenishika, nakwambia. Na ubaya nilikuwepo chumba cha peke yangu, nipo na huyo mwanaume alikuwa anani daktari yule ananizalisha. Hapa na pale, hapa na pale, mtoto akatoka wa kwanza. Daktari akaniambia subiria, kuna mtoto mwingine. Nikakaa, akatoka mtoto wa pili.
Nikasubiria kama dakika 3 6. Yaani ule mmoja, wale wawili walitoka na uchungu ule mmoja. Yaani ni kwamba ametoka mwingine, mimi nikiwa nataka kurudisha pumzi, nasikia tena mwingine anakuja, nikaunganisha, afu nikakaa kama dakika 6. Daktari akaniambia ina maana wewe hujawahi kwenda kliniki, hujawahi kufanya ultrasound, hujawahi kufanya kitu chochote. Nikamwambia mimi bwana nizalisha mambo ya ultrasound, kwani hapa mimi si nimekuja na uchi wangu, si niko nao hapa na mimba sipo tumboni. Kadi za kazi gani? Ongea bwana za kadi sijui mambo gani.
Ushachanganyikiwa.
Yaani nishachanganyikiwa ufahamu za mambo ya kadi, sema ultrasound mimi nakupa yanisaidii. Uzuri sana niko
Wakati huo wametoka watoto watatu tayari.
Sasa
Wakati huo wametoka watoto wawili watatu.
Wameshatoka wawili. Nimepita dakika 9 zile, nasikia uchungu mwingine unanianza.
Aisa.
Katoka mtoto wa tatu. Nikamwambia daktari, nimechoka, nimechoka, siwezi tena, mimi nimechoka. Akanambia wewe una hatari, ungekuwa umekuja na ultrasound tungejua kinachoendelea. Hujaja na ultrasound, hujaja na kitu chochote kweli. Kwa hiyo sasa hivi nakutoa leba na kupeleka kwenye ultrasound, mimi nafanya vipi? Hatujakaa sawa, nakwambia nakuja nyingine ambayo sasa nilibanwa kwenye kifua. Umeona ni kwenye kifua sasa kukawa nashindwa kupumua, namwambia daktari siwezi kupumua. Daktari sasa anaomba usaidizi uje, kwa sababu alikuwa polisi peke yake, anaomba usaidizi mwenyewe, anaongea sijui lugha gani lugha gani, wanaenda watu wanakimbizana kimbizana pale, wanakuja madaktari wengine wanafunga ile ni system ya kukufungia oksijeni. Wanafunga saa hizo nasikia uchungu, saa hizo kifua kimenibana. Kwa ile pulling ya kumsukuma ule mtoto sina, kifuani pamenibana vibaya. Yaani kama na hema lakini pumzi hazinitoshi.
Yaani bado kuna mtoto mwingine anakuja.
Ehe, na wewe sasa ndo nasikia nabanwa huko kwenye kifua, kama kwenye mbavu, kwenye kifuani kuna hali fulani hivi imenipata kwamba nabanwa. Kuna sehemu najihisi nimebanwa.
Umechoka.
Sasa nilipokuwa nimebana nikaanza kupata kama hali na kakamaa. Si hewa sipati. Kama nakakamaa. Sasa ninavyokakamaa ile hali ya kusukuma siwezi. Daktari akaniambia jitahidi na kusaidia, jitahidi. Jitahidi, tumia nguvu yako yote ya mwisho. Nakwambia nikatumia nguvu yangu kweli yote ya mwisho ile ya kike, mtoto wa nne akatoka. Yule mtoto mimi nasikia anatoka namalizikia, kumbukumbu ilikatika pale pale. Nimekuja kupata fahamu ilikuwa kama masaa 4 mbele. Nakuta masaa 4 mbele daktari ananiambia hujambo. Daktari ananiambia sikupendi wewe, yani sikupendi, natamani nikunyanyue nikupige makofi. Nikamwambia kwa sababu gani unaniambia hivyo? Nimechoka mdogo, unajua nimechoka.
Hoi.
Hoi, sifai, nimeweka kile kidude cha nini? Nimeweka kile kidude cha mdomo, yani kile kioksijeni ambacho unaweza ukakitoa ukakishusha au nini. Niko hoi, daktari ananiambia pumzika, bado hali yako haijawa nzuri. Nikamuuliza daktari, kwanza nina watoto wangapi na wako wapi kwanza wote? Akaniambia una watoto wanne. Nikamwambia watoto wanne? Yeye akaniambia una watoto wa kike, una watoto wa kike watatu, wa kiume mmoja. Nikamwambia haya, niwaone. Nikaenda nikaletewa wale watoto. Nilipoletewa akaniambia nani umekuja naye wa kukusaidia? Nikamwambia marafiki zangu wote wapo nje, namba zao za simu wapigie, simu yenyewe nilikuwa sikumbuka hata nilikoitupia. Umeona? Daktari akaniambia alafu umekuja kujifungua unatakanga. Una nini umekuchangiwa na watu wenzio wanaokuja kujifungua?
Umekuja hovyo.
Kama nilipokuwa mimi nikuja, alafu mimi nimeenda kujifungua nimevaa kaptula yangu na t-shirt yangu la Simba. Unajua mfahamu?
Kisela.
Ehe, nimekuja kiselasela kweli yani. Ehe, ndo nilivyokuja. Umeona, nimekuja na t-shirt langu la Simba lile jekundu lilikuwa uzi mpya umetoka na kaptula yangu nyeupe. Ndo nilivyokuwa nimekuja kaptula yangu hapa kiunoni ilikuwa ina mpira ile kaptula ya tumbo lile ambalo unakuta imeshonwa sehemu ina kitambaa kama cha plastiki hivi. Nimevaa. Daktari akaniambia yani wewe kwanza pale nimefunikwa shuka, akaniambia wewe kwanza naomba uagize nguo kwanza kuanzia kanga, vitenge, nguo za kuvaa wewe pia, maana hizo nguo ulizokuja nazo hizo hatuwezi sisi kuzitumia. Umeona? Nikamwambia basi sasa ngoja nimpigie kweli, nikawapigia. Umeona? Nikawapigia, nikawaambia, nikaambia mmoja aende nyumbani akachukua vitu fulani, vitu vyote vipo, hata nguo nilikuwa ni kiasi cha mtu tu kutafuta kwenda kufanyaje kuchukua, sio vya kununua, vilikuwa vipo nyumbani tayari, mimi nilishaviandaa. Ule muda pale basi alivyoondoka vile daktari naye akatoka, nimebaki mwenyewe, yule Shadi akawa amekuja. Akaniambia umezaa watoto wa kike wanne na wa kiume mmoja. Nikamwambia yeye ndio uniambie huko ndugu zako anasemaje.
Mm. Hapo kaja kimazingira sasa.
Nikamwambia be.
Hapo amekuja katika mazingira yake ya uchawi.
Eh, yaani kwenye mazingira yake cha yule daktari alivyoniambia apige ndugu zako simu wakuletee kitu fulani kitu fulani.
Mm.
Nilivyopiga simu daktari si akaondoka kwa ajili ya kwenda kuniletea mimi wanangu na kwenda kumuita nesi anipe utaratibu mwingine.
Mm. Mm.
Kwa ule muda ambao nilibaki pale mwenyewe ndo akatokea.
Mm.
Alivyotokea pale, he, vipi, safi, kwema kwema.
Mm.
Ah, nikamwambia swala lishatimia, ndo nafanywa nini? Akaniambia subiria, hongera, umejifungua watoto wanne. Hongera. Nikamwambia haya. Pale pale ndo nasikia mlangoni panagongwa, ndo naletea watoto.
Mm.
Hasa yule mke mwenzangu sasa ndo akawa amekuja kwa ajili ya kunisaidia saidia kubeba hivi na vile.
Mm.
Lakini mimi daktari alipofika mlangoni nikamwambia mimi warudishe, usiniletee, warudishe.
Mhm.
Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mna sijisikii vizuri. Akaniambia waangalie. Lakini mimi nikawa nawaza watoto nitakavyowaangalia, alafu kama watachukuliwa kwenye mazingira yale au kama itatakiwa niwatoe, picha yao itabaki kwenye macho yangu itanisumbua. Bora nisione hata nisijue nilizaa kitu cha aina gani.
Itakutesa. Mm.
Sasa daktari si alikuwepo hajui, daktari akang'ang'ania, mbona acha bwana ujinga kwanza, uangalie kama na maziwa anatoka kwanza, nini unyonyeshe, utaki kuwagusa vipi?
Mm.
Daktari akawa ananiona mimi namvuruga kweli.
Mm.
Daktari alitoka pale, mimi ikabidi ninyanyue mmoja mmoja, nishike huku nishike kule, na yule mke mwenzangu naye yuko pembeni anaangalia. Basi nawaangalia, na daktari ananiambia ni hata sijui utawaita majina gani. Sasa unajua ni watu wanashangaa vile. Daktari ananiambia naomba niwapige picha watoto, nimependa. Alafu sijawahi mimi toka nimeanza kufanya kazi sijui kuzalisha mtu akazalisha akazaa mapacha wanne, sana sana wanaishiaga watatu.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa, piga nao picha wapo kweli, akawa tumepiga piga picha pale, tumekaa nakwambia, na yule nani akawa kasharudi.
Mm.
Umeona, tunaendelea na mambo mengine hivyo, watoto nawaangalia na wafurahia wenyewe watoto, naona ni wengi na naona kama nimepiga vizuri mara moja, watoto wanne, shughuli hapo ishaisha, sina tena mahangaiko.
Mm. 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 Mhm.
Lakini ndo sijui hatima pale, mimi nitaambiwa mtihani gani, hivyo vitu mimi ndo sikijui.
Yani watatoka wote ama itakuwaje?
Yaani sina hatima au ni mimi mwenyewe sielewi.
Mm. Mm. Uko dilema.
Eh, niko dilema, sielewi. Kwa hiyo sina raha, umeona, sina raha.
Mm. Mm.
Watu wanakuja pale wanafurahia, wanafanyaje, watu wanakuja kuniona as long as nilikuwa tena private room, basi nilikuwa mtu yote anakuja kuniona muda wote anaotaka, lakini ndio hivyo, nilikuwa sina raha, sina raha, sina nini.
Mm.
Naona kama wale watoto mimi kwangu kwenye mikono yangu watakuwa wamepita tu.
Mm.
Basi nikakaa siku ya kwanza, so watoto hawana tatizo lolote, wananyonya vizuri, hawana shida yoyote.
Mm.
Ikafika siku ya pili, watoto hawana shida yoyote, wako vizuri, wananyonya vizuri, hakuna mwenye changamoto.
Mhm.
Siku ya tatu saa 4 asubuhi mimi ndo natakiwa nifanyeje? Niruhusiwe.
Mm.
Umeona, ile saa 4 pale mimi ndo natakiwa nije nifanyeje?
Mm. Uruhusiwe.
Niruhusiwe naondoke nyumbani, kwa sababu sijajifungua kwa operation na hakuna changamoto yoyote kiafya.
Mm.
Basi kama hivyo watu wakaenda kufanyia nini shopping, kununua vinguo, kununua vinini, kununua vinini. Kazini kwangu tena walishajua nimejifungua watoto nini.
Mm.
Nyumbani watu wameandaa vile vi small party vile kwamba mtu ametoka hospitalini kujifungua, unavyorudi nyumbani wanakuwa wameandika andika welcome our newcomer, sijui nini, new mama in town, unajua vile vitu vile watu wanafanya fanya.
Mm. Hizo vitu za familia za watu wenye pesa kidogo.
Watu wanapenda kufanya fanya hivyo vitu.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Basi mimi nikawa kweli nimejiandaa pale, nakumbuka ilikuwa najaziwa jaziwa fomu zangu, najaziwa jaziwa fomu zangu zile, ili nifanyeje, ili nifanye yani utaratibu wa kuota wa kupata ruhusa, si unajua ndo nilifanya.
Mm. Mm.
Basi nikawa nimewaacha watoto, nimeenda kuweka, nimeletewa karatasi ni saini ni ofisi ile ambayo ipo pale pale.
Mm.
Yaani tu kwanza ni mimi tu nitaka kunyanyuka kwenda, lakini nitaka niletee pale pale kwa sababu nilikuwa tayari nimekaa kwanzia ile siku nilivyoenda saa 11, nimekaa kama siku 3 pale, nimelala tu kitandani, nikitoka naenda uani pale narudi, naenda uani narudi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilijisikia kidogo hizi fomu nijaze jaze na mimi nitembee tembee hivi.
Mm. Mm.
Ile nimeenda mara moja nimerudi ile fomu nilishafanya kila kitu, na subiria sasa watu waliokuja kunichukua, kwa sababu walikuja mpaka wafanya kazi wangu wengine walishanunua magari kwa huo muda ambao wamefanya kazini kwangu pale, na ninavyowalipa vizuri, walikuwa wana mafanikio, walikuwa na ngojewa nje kama msafara.
Mm. Upewe hongera.
Ehe, nipewe hongera zangu tena, bosi kajifungua, si unajua zile
Alafu kajifungua watoto mapacha wanne.
wanne.
Mm.
Basi na ninavyokuwepo nivyo zangu pale nawaza, yani watoto wenyewe siwezi kuwabeba, ndio watu waje wanisaidie kubeba jamani, watoto ni hivi, watoto vile.
Mm.
Nimerudi zangu hivi, nimeangalia watoto sana, shangaa kwenye vile vinguo alivyoleta ili niwavalishe sana na kuja kumvua mtoto ile nini, nashangaa mtoto kwenye rangi ya kwenye miguu ana rangi kama inataka kuwa ya papo, mtoto mmoja ya yani ana kama rangi fulani hivi kama yani papo, unaijua yani kama papo ambayo haijakolea yani papo kama papo ni blue, yani kuna tofauti hivyo vitu vile, yani ni kama blue ambayo inaendelea kwa papo au papo inataka kwa blue yani, lakini papo ana rangi kwenye nyayo.
Papo. Mm. Zambarau fulani hivi. Mm. Mm. Mhm.
Nilivyomwona vile mimi nikamwangalia, akili ikanicheza, nikajikuta namwangalia kwenye viganja, kwenye viganja pia na kama ile rangi ya papo papo hivi.
Mm. Mm.
Nikamwangalia sasa, nilivyokuja kumwangalia mpaka kwenye mdomo, na ni kitu ni hali ambayo imetokea, kitendo cha mimi kunyanyuka pale kitandani kwenda mpaka pale kwenye kile kiofisi ambacho kama kimapokezi, umeona, kama kimapokezi cha nini, kama kimapokezi cha watu wanaoingia kwenye hizi rumu za uzazi, sijui nini, kwenda kusainisha sainisha, ni kitendo kama cha dakika 3 hivi, dakika 4.
Mm. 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 Mm.